Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu asubuhi hii hapa leo Jumanne tarehe 4 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba watu 12 wameuawa katika shambulio la bomu la Israeli nchini Syria kule. Wanasema shambulio la makombora ya Israeli katika maeneo ya vijiji ya Aleppo katika nchi ya Syria alfajiri ya Jumatatu yamesababisha vifo vya takribani watu 12 na wengine kujeruhiwa, kulingana na Agence France Presse. Shirika la Agence France Presse limenukuu shirika la kufuatilia haki za kibinadamu la Syria likisema kwamba shambulio hilo la bomu limelenga mji wa Hayani ulioko magharibi mwa Aleppo. Shirika hilo limeripoti kwamba kulikuwa na shambulio la anga la Israeli kwenye eneo la mji wa Hayani katika vijiji vya kaskazini mwa Aleppo, ambapo wanasema shabaha hiyo ilisababisha milipuko ya mfululizo katika kiwanda cha shaba katika eneo hilo ambacho kinadhibitiwa na vikundi vya Irani pamoja na kusababisha kuuawa kwa watu 12 wa vikundi vinavyounga mkono Irani. Israeli haijatoa maoni yoyote juu ya shambulio hilo. Vyombo vya habari rasmi vya Syria vimenukuu chanzo cha kijeshi na kusema kuwa watu kadhaa wameuawa katika shambulio la anga la Israeli lililolenga maeneo karibu na mji wa Aleppo nchini Syria siku ya jana Jumatatu. Shirika la habari Reuters linasema hii ni shambulio la pili kuripotiwa nchini humo katika kipindi cha chini ya wiki moja. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kundi la Hezbollah wamevurumisha makombora kuelekea nchini Israeli. Kundi la wanamgambo la Hezbollah la Lebanoni limesema kwamba limetekeleza msululu wa mashambulio ya ndege zisizo na rubani kuelekea katika makao makuu ya jeshi la Israeli Galile. Shambulio kama hilo linahusisha ndege zisizo na rubani litakuwa la kwanza kutekelezwa na Hezbollah tangu kuanza kwa majibizano ya silaha pamoja na Israeli ambayo yamekuwa yakiendelea huku Israeli ikipambana na kundi la wanamgambo wa Palestina la Hamas katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israeli halijatoa taarifa yoyote kuhusu mashambulio hayo, lakini ving'ola vilisikika kaskazini mwa Israeli mara tatu siku ya jana jioni, wanakuambia, huku onyo likitolewa katika mashambulizi kutoka Lebanon. Wanasema Israeli imesema kwamba imemua jasusi wa kijeshi wa Hezbollah Ali Hussein Sabla na kwamba wanajeshi wake walitekeleza mashambulizi dhidi ya mfumo wa Hezbollah katika sehemu kadhaa za Kalashi kusini mwa Lebanon. Kundi la Hezbollah limesema kwamba mashambulizi yake yametokana na hatua ya Israeli kuua mmoja wa wanachama wake katika kijiji cha Zareshi kusini mwa Lebanon. Kundi hilo linaloungwa mkono na nchi ya Israeli Irani pia limesema kwamba limetekeleza mashambulizi kuelekea Liman kaskazini mwa Israeli. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, katika mashambulizi ya vuta ni kuvute kati ya Israeli pamoja na makundi ya waasi, twende nchini India ambapo tunaambiwa kwamba joto limeua zaidi ya watu 50 nchini India kwa siku tatu tu. Zaidi ya watu 50 wamefariki dunia nchini India katika muda wa siku tatu zilizopita, huku hali ya joto kali ikiendelea kukumba sehemu ya nchi hiyo. Takribani watu 33 walikufa katika jimbo la kaskazini la Uttar mwishoni mwa juma kutokana na joto. Katika jimbo la Odisha, takribani watu 20 walikufa kutokana na wimbi kali la joto, afisa aliambia shirika la habari la ANI. Vifo vingi vimeripotiwa tarehe 1 Juni wakati India ilipopiga kura katika awamu ya mwisho ya upigaji wa kura katika uchaguzi wake mkuu. Matokeo ya uchaguzi huo yamepangwa kutangazwa tarehe 4 Juni. Kila baada ya miaka 5 India hufanya uchaguzi wake mkuu katika miezi ya kiangazi ya Aprili pamoja na Mei. Lakini mwaka huu hali ya joto imekuwa ni kuvunja rekodi, huku nchi ikikumbwa na mawimbi ya joto ya mara kwa mara, anakuambia makali zaidi pamoja na maelfu ya watu kuangamia. Wizara ya Afya ya serikali kuu imesema kwamba kumekuwa na vifo takriban 56 vilivyothibitishwa vya mawimbi ya joto kutoka 1 Machi hadi 30 Mei, karibu na visa karibia 24,849 mawimbi ya joto yameripotiwa katika kipindi hicho. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalia taarifa hii ambayo tunaambiwa mahakama Pakistani imebatilisha hukumu Ya uhaini dhidi ya Khan. Mahakama Kuu ya Pakistani siku ya jana imebadilisha hukumu ya uhaini dhidi ya waziri mkuu wa zamani aliyoko gerezani kwa mashtaka mengine. Uamuzi huo wa majaji wawili katika Mahakama Kuu ya Islamabad ilitangazwa na Jaji Mkuu Alfred Aluku, hii ikiwa ni kulingana na mwandishi wa habari wa AFP aliyeshuhudia. Wakili wa Khan Salman Fadasi alithibitisha uamuzi huo. Hata hivyo, Khan anasalia gerezani akitumikia kifungo cha miaka 7 kwa kuvunja sheria ya Kiislamu kwa kumuoa Bushra Bibi muda mfupi tu baada ya kumtalaki mke wake. Wanasema kwamba alikutwa pia na makosa ya ufisadi baada ya kupokea zawadi wakati akiwa waziri mkuu kati ya mwaka wa 2018 na mwaka wa 2022, ingawa madai dhidi yake bado yangalipo. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Matangazo haya hapa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka nchini Somalia ambapo tunaambiwa kwamba Somalia imesema kwamba itawatimua wanajeshi wa Ethiopia. Somalia imesema kwamba itawafukuza maelfu ya wanajeshi wa Ethiopia waliopo nchini humo kulinda amani iwapo Ethiopia haitayafuta makubaliano yanayozozaniwa ya bandari na jimbo lililojitenga la Somaliland. Taarifa hii ni kulingana na afisa mwandamizi wa Somalia mapema jana. Mshauri wa usalama wa taifa Hussein Sheikh Ali ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wanajeshi wote wa Ethiopia na waliopelekwa chini ya makubaliano ya nchi mbili watalazimika kuondoka ikiwa taifa hilo halitafuta mkataba huo kabla ya mwisho wa Juni. Msemaji wa serikali ya Ethiopia na jeshi la ENDF hakupatikana kuzungumzia hilo. Karibu wanajeshi karibia 3,000 wamejikita na wamekita kambi katika taifa hilo pembe ya Afrika kama sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika ATMS wanaopambana na vikundi vya Al-Shababu vinavyodhibiti eneo kubwa katika nchi hiyo ya Somalia. Na tukitoka huko twende nchini Guinea ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Urusi amewasili siku ya jana jioni nchini Guinea katika ziara ya kwanza ya mwanadiplomasia wa ngazi ya juu kabisa kutoka Moscow. Wanasema kwamba wizara ya mambo ya nje ya Urusi imetangaza ziara hiyo kupitia mtandao wa Telegram na kuchapisha picha ya waziri huyo akiwa katika uwanja wa ndege, ingawa haikueleza zaidi juu ya ziara hiyo. Shirika la habari la serikali limesema tu kwamba Guinea itakuwa ni sehemu ya ziara ya rais huyo katika bara la Afrika, lakini haikutaja mataifa atakayotembelea. Shirika la habari la serikali lilisema tu kwamba Guinea itakuwa ni sehemu ya ziara ya waziri huyo, lakini halikutaja mataifa ambayo atatembelea. Shirika lingine la habari la Urusi limesema kwamba waziri huyo anakwenda Chadi siku ya Jumatano akiongozana na ujumbe muhimu na huenda pia akazuru Burkina Faso. Mwezi Julai mwaka jana, Rais Vladimir Putin aliwakaribisha viongozi wa Afrika kwenye mkutano wa kilele mjini St. Petersburg na kusema kwamba walikubaliana kuhamasisha misingi ya kilimwengu na unaofuata mifumo mingi ya kupambana na ukoloni mamboleo. Na tukirudi nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Tanzania inafanya msako mkali kwa waliotoweka na mtoto mwenye albino washika kasi. DC Muleba ametoa maagizo. Wanasema kwanza, siku 5 tu tangu watu wasiojulikana kudaiwa kumkopua mtoto mwenye albino Asimwe Novari mwenye umri wa miaka 2 tu na kutoweka naye kusikojulikana. Mkuu wa wilaya ya Muleba katika mkoa wa Kagera Dr. Abeli ameliagiza jeshi la polisi kumtafuta mtoto huyo kwa gharama yoyote. Pia amewaagiza maafisa watendaji katika kijiji kufanya sensa yenye lengo la kufuatilia na kubaini kaya zenye watu wenye albino katika wilaya hiyo ili kurahisisha utambuzi na kuimarisha ulinzi pamoja na usalama wao. Asimwe alichukuliwa na watu hao waliofika nyumbani kwao kitongoji cha Mbale, kata ya Machamuru katika wilaya ya Muleba katika mkoa huo siku ya Alhamisi Mei 30, na mpaka sasa jeshi la polisi Anakwambia limewashikilia watu watatu akiwemo baba mzazi wa mtoto huyo Novali Asimwe kwa mahojiano zaidi. Akizungumza siku ya jana alipotembelea familia hiyo, Dr. Nyamahanga amesema kwamba hategemei kusikia tena tukio la mtu yeyote albino kutekwa ama kupotea katika wilaya hiyo. Uchungu wa kujifungua mtoto mwenye albino hauna tofauti na kujifungua mtoto mwingine, wote ni watoto, hivyo kina mama mtambue hakuna tofauti. Sisi kama serikali tunasema kwamba hatutolala mpaka mtoto apatikane kwa gharama yoyote. Hata hivyo, kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Kagera Yusuf Daniel amesema maafisa wa jeshi hilo wanaendelea kumtafuta mtoto huyo na watuhumiwa wengine wanaodhaniwa wahusika pia katika tukio hilo wamekamatwa. Bila kuweka wazi, kamanda Daniel amesema katika uchunguzi unaoendelea ni vigumu kuweka wazi iwapo tukio hilo la kupotea mtoto huyo linahusiana na imani za kishirikina. Hapo mpenzi mtazamaji, tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.
Na watuhumiwa wengine wanaodhaniwa wahusika pia katika tukio hilo wamekamatwa bila kuweka wazi.